Asifiwe sana. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Neno la Siku kupitia Promova TV na Mtu wa Habari Njema TV. Niukaribishe sana, ni mimi rafiki yako katika Kristo Yesu, Mchungaji Paulo Mussa Edward. Ninakuletea kipindi hiki cha Neno la Siku ambapo utakipata kipindi hiki kupitia Promova TV na Mtu wa Habari Njema Online TV. Kumbuka kipindi hiki ni kwa ajili ya kukupa nguvu ya kukuimarisha kiroho ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo usikose kufuatilia kipindi hiki kinapokuijia, kipindi cha Neno la Siku. Mungu amekusudia na ametupa ujumbe kila siku kwa ajili ya kukuletea ujumbe huo ili ukusaidie kukupeleka mbali zaidi. Kumbuka unaweza ukatupata kupitia Promova Online TV, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia Mtu wa Habari Njema Online TV. Hivyo basi unaweza ukawasiliana na Promova TV kwa namba za simu ambazo zinaonekana kwenye hiyo video, zimeelekezwa Promova TV. Lakini pia unaweza ukawasiliana nami kama Pastor Paul Mussa kwa namba zangu za simu ambazo ziko mahali hapo. Kama una jambo lolote kushirikiana na mimi. Kwa hiyo, lakini pia kama una jambo kwa ajili ya Mtu wa Habari Njema TV, piga tu hizo namba za Pastor Paul na ambapo ndio mimi mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini pia unaweza pia ukasapoti huduma hii ya kipindi hiki cha Neno la Siku kwa sadaka yako ili itusaidie kupata pia bando kwa ajili ya kukuletea jumbe hizi mbalimbali, kwa sababu tunatumia bando, tunatumia vitu kadha wa kadha ambazo vinahitaji gharama. Kwa hiyo unaweza ukabeba huduma hii na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Zipo namba zangu za simu hapo kwa mawasiliano zaidi. Twende sasa kwenye kipindi chetu. Neno letu la siku ya leo linasema, unaona nini? Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mithali sura ile ya 23 na ule mstari wa 7a. Kitabu cha Mithali sura ya 23 na ule mstari wa 7a. Biblia inasema, tuisome wote kwa pamoja. Mstari wa 7, Biblia inasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Narudia, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mungu, libariki neno lako kama ulivyokusudia, na mapenzi yako yatimizwe kwa mtazamaji ambaye anatazama na kufuatilia neno hili, likalete msaada katika maisha yake kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, ujumbe huu ambao amesema nami Mungu kwa habari ya unaona nini. Kwa nini Mungu anauliza hiki? Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maisha ya mwanadamu yapo ya aina mbili, yamegawanyika katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni maisha ya rohoni na kipengele cha pili ni maisha ya mwilini. Maisha ya mwilini ni maisha yanayoonekana kwa macho ya nyama. Na katika maisha haya ya mwilini yapo mambo ambayo yanafanyika na yanaonekana kwa macho ya nyama. Lakini maisha ya rohoni ni maisha ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama, na matendo yanayofanyika rohoni hayawezi kuonekana katika macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo haya yanaonekana kwa watu ambao wako rohoni. Na ndiyo maana katika maisha haya ya rohoni, kwa sababu kuna falme mbili ambazo huwa zinafanya kazi kwenye maisha haya ya rohoni. Kuna ufalme wa giza ambao unatawaliwa na shetani, lakini kuna ufalme wa nuru unaotawaliwa na Mungu muumbaji wa mbinguni.
Haleluya. Katika ufalme huu wa giza, shetani anafanya mambo yake kwenye ulimwengu wa giza, na kwa sababu yanafanyika kwenye ulimwengu wa rohoni, na ndivyo maana imewapa ugumu sana wanadamu wengi kutokujua ni kitu gani kinafanyika kwenye maisha yao katika ulimwengu wa roho, vinavyofanywa na shetani anayetawala ulimwengu wa giza. Watu wa gizani wanafanya kazi zao kwenye ulimwengu wa roho, na watu wengi kwa sababu hawako rohoni, wameingia katika mateso magumu, katika mahangaiko, na wameingia katika kujiuliza maswali mengi ambayo hayana majawabu. Kwa nini? Kwa sababu hawako rohoni. Haleluya. So manake kwamba shetani ametesa watu wengi kwa sababu ana operate kazi zake kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Vivyo hivyo Mungu naye anafanya kazi zake kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Na ndio maana tunapoenda rohoni tunapewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, na tunapozijua siri za ufalme wa Mungu tunaanza kuziona mipango ya adui ambayo ameifanya. Tunaanza kuyaona mambo ambayo yamefanyika gizani, ambapo kwa akili ya kawaida hayawezi kuonekana, lakini tunapozama rohoni, maana yake tunaenda kwenye ulimwengu wa nuru. Ile nuru inaanza kutufunulia yale yaliyofanyika gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Nataka kusema nini kwenye swali letu? Unaona nini? Maanake nini? Maisha ya mwanadamu ya katika ulimwengu wa mwili, ya katika ulimwengu wa nyama unaoonekana, yanategemea sana rohoni. Yanategemea sana rohoni. Okay, twende hivi. Ukiona mtu ana matokeo mazuri, maana yake hayo matokeo yameanzia ndani. Na tunaposema ndani, maana yake nafsini mwake. Tunaposema nafsini mwake, maana yake kuna vitu ambavyo alianza kuvitengeneza ndani ya nafsi yake. So haijalishi mtu huyo ameokoka ama hajaokoka, yeyote unayemuona amefanikiwa kwa macho ya nyama, manake yale mafanikio yake yameanzia ndani, yameanzia nafsini, hata kama ameokoka ama hajaokoka. Kwa sababu hata kama awe hajaokoka, naye yuko rohoni, na rohoni kwake ndio maana wanaenda kwa waganga, wanaenda kwenye ulimwengu wa roho. Wanaenda kwenye ulimwengu wa roho, wanafanya mambo yao kwenye ulimwengu wa roho, na wakati mwingine wanafanikiwa mambo yao, ndio. Haleluya, haleluya. Ila katika mafanikio yote yanayoonekana yameanzia rohoni. So maana yake nini? Unaona nini? So kile unachokiona nafsini mwako ndicho matokeo ya maisha yako. So watu wengi wameona magumu, wameona shida, wameona mateso, na ndiyo maana watu hawa wanapitia kwenye maisha ya mateso. Watu wengi wameona umaskini, na ndiyo maana matokeo yao ni umaskini. Watu wengi wameona changamoto, na ndiyo maana matokeo yao ni changamoto. Kwa hiyo unapoona kile kinachoonekana nafsini mwako, maana yake ni kwamba hata kwenye ulimwengu wa nyama kitaonekana hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anauliza, unaona nini? Unaona nini? Yawezekana upo kwenye wakati mgumu. Yawezekana upo kwenye hali ngumu. Yawezekana upo kwenye mapito, upo kwenye magonjwa, upo kwenye mateso mbalimbali, na umejiuliza utafanya nini? Umejiuliza itakuwaje? Umejaribu kujiuliza na kupata majibu ya kwamba mimi nitakuwa ni wa hivi hivi, mimi ni mtu wa magonjwa, mimi ni mtu wa mateso, mimi ni wa chini tu, mimi sitafanikiwa. Sikiliza nikwambie, leo hii nataka ubadilishe mtazamo wako. Hata kama upo kwenye hali ngumu, wewe katika hali hiyo hiyo ngumu, wewe mtazame Bwana, halafu umuone Mungu katikati ya watesi unaowaona. Wewe usiwaone hao watesi, bali umuone Mungu katikati ya watesi. Katikati ya hali ngumu ulionayo, usione ile hali ngumu. Wewe muone Mungu katikati ya hiyo hali ngumu ulionayo. Utakapomuona Mungu, maana yake Mungu yeye atasimama kukutetea na kukupigania katika hiyo hali. Sikiliza.
Tunashindwa kupata baraka za Mungu na tunashindwa kumuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumemuona shetani kwenye maisha yetu. Tumemuona shetani kwenye kazi zetu. Tunapomuona shetani, yes, na anapata ufalme wa kutawala. Anapata authority na power ya kututawala kwa sababu tumemuona yeye kila wakati. Sikiliza, Daudi anasema, nalimuona Bwana katika mambo yangu. Oh, manake katika hali yoyote unapaswa umuone Mungu. Haijalishi ni nani anasema nini, haijalishi wanasema wewe hutafanikiwa, unapaswa umuone Mungu wa mbinguni. Utakapomuona Mungu wa mbinguni, ndipo Mungu atakaposimama kukutetea, Mungu atakaposimama kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nini? Kila unachokiona ndivyo utakavyokuwa. Ukiona baraka utabarikiwa. Ukiona msaada wa kimungu, Mungu atakusaidia. Ukiona kushindwa, ndivyo utakavyoshindwa. Tunasoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 14. Kitabu cha Mathayo sura ya 14. Biblia inasema kwa habari ya Petro. Kwa habari ya Petro sura ile ya 14 na ule mstari wakati Petro anamuuliza Yesu. Walipomuona Yesu anatembea juu ya maji kwenye kitabu kile, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 ukianzia kusoma ule mstari wa 28. Anasema hivi, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Sikia eh? 29 anasema, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30 anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Kwa nini Petro alianza kuzama? Alianza kuzama kwa sababu aliona anazama. Alipouona ule upepo akaanza kuona kuzama, akaanza kuona kushindwa, akaanza kuona kwamba sasa anazamishwa na yale mawimbi kwa sababu ya ule upepo. Lakini kumbe kwa sababu Yesu alimwambia njoo, kumbe angemuona Yesu kwamba katikati, hata kama kuna upepo, kama Yesu anatembea na Yesu ndiye aliyeniamuru nije, maana yake ninamuona Yesu akinisaidia na kunipa nguvu za kutembea juu ya haya maji. Haleluya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, nikutie moyo. Yawezekana kweli unapitia kwenye changamoto ngumu na umekosa msaada, umekuwa na maswali mengi, umekuwa na huzuni nyingi, umekuwa na mateso na umejiuliza itakuwaje, na umeona kushindwa, umeona kuwa wa chini, umeona kufeli. Leo badilisha mtazamo wako. Hata kama wamejipanga kupambana na wewe, muone Mungu akisimama kukupigania. Katikati ya majeshi ya adui, wewe muone Mungu akikupigania. Tazama katika kitabu kile cha tunasoma habari za Elisha. Elisha akamwambia yule mfanyakazi wake, usiogope, maana jeshi lililo upande wetu ni zaidi yao. Yule mfanyakazi aliliona jeshi la adui lilikuwa kwamba ni wengi mno na siku hiyo wanakufa, lakini Elisha alikuwa ameliona jeshi la Bwana katikati la jeshi la adui. Muone Mungu katika mapito yako, nawe utashangaa jinsi Mungu atakavyosimama kukutetea. Mungu akubariki sana, Mungu akupe neema, Mungu akufanikishe na akupe nguvu ya kuelewa neno hili na likakusaidia katika maisha yako. Na ikiwa una jambo lolote ungetamani unishirikishe, niombe pamoja na wewe, Pastor Paul Mussa. Kuna mahali unapitia pagumu sana, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji nguvu ya kimungu ikusaidie. Hebu nipigie kwa namba yangu ambayo iko hapo chini ya hiyo video, nitafute sana haraka sana, usichelewe, tafute haraka, tuanze kuomba, tuanze kuomba. Watu, Mungu anataka watu awasaidie na watengeneze. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Paul Mussa Edward. Mahali ulipo nikuombee. Mungu, naomba neema yako ikasimame kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya mama yule, Kwa ajili ya binti, kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya mtu yule mahali alipo. Mungu, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako na mkono wako, e Bwana, ukamsaidie katika maisha yako. Ni kweli Mungu ameona negative, lakini leo achilia nguvu ya kuona ushindi ndani mwake. Aliona kushindwa, aliona anapigwa, aliona anaangamia, aliona anateseka. E Mungu, leo hii kupitia ujumbe huu ukabadilishe mtazamo wake na akamuone Mungu katikati ya mateso, katikati ya watesi, katikati ya maadui, akamuone Mungu akimtetea na kumpigania. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya kuona tofauti, pokea neema ya kumuona Mungu tu katikati ya mapito yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutunze. Nikutakie siku njema. Mungu awe pamoja na wewe. Naitwa Pastor Paul Mussa Edward. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaibeba huduma hii ya kipindi hiki cha neno la siku kwa kuchangia sadaka yako kwa namba yangu hiyo, ili tusaidie kukuletea maneno zaidi na zaidi, ujumbe zaidi na zaidi, kwa sababu tunatumia gharama kama vile bando na vitu vingine. Mungu akubariki sana na Mungu akupe neema. Kiasi chochote ambacho Mungu atakujalia wewe fanya, na Mungu wa mbinguni atakupa thawabu yake. Barikiwa sana, ninakupenda mimi rafiki yako katika Kristo Yesu, Pastor Paul. Mungu akubariki. Bye bye.
Promova TV, a home of testimonies.